Angalia kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwamini Yesu, wengine wanaita kuokoka, wengine wanaita kuzaliwa mara ya pili, wengine wanaita kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Jambo la kwanza ambalo linatokea, kwanza, roho yako iliyokufa inafufuka. Roho iliyokufa inafufuka. Roho inakufaje? Roho yoyote iliyotengwa na uwepo wa Mungu imekufa. Roho iliyotengwa na uwepo wa Mungu imekufa. Kama ambavyo ukiuondoa mmea ardhini hatimaye utakufa. Ukimtoa samaki majini atakufa. Ukimtoa mnyama nchi kavu ukamtumbukiza majini, kama hana namna ya kubadilika aweze kufanana na yale mazingira, atakufa kwa kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtoa mwanadamu katika uwepo wa Mungu hatimaye atakufa. Mwanadamu hakuumbwa ili afe, aliumbwa ili aishi milele. Adam alipotenda dhambi, Biblia inasema akafukuzwa toka kwenye bustani ya Eden. Eden maana yake mahali pa uwepo wa Mungu. Ndio maana hilo neno Eden. Kwa hiyo alifukuzwa toka kwenye uwepo wa Mungu. Hatimaye baada ya miaka 900 na baada ya kuumbwa, mwanadamu akafa. Kwa sababu ukimtenganisha mwanadamu na uwepo wa Mungu anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mwanadamu ambaye amekufa akipatanishwa tena na uwepo wa Mungu kupitia kazi ya msalaba, roho yake ndani yake inafufuka. Na ndio maana tulifufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza linatokea ukiokoka, ukimwamini Yesu, ukizaliwa mara ya pili. Amen. Lakini jambo lingine linatokea ni hili hapa ambalo ni la muhimu kulielewa, litatusaidia kujua kwamba huhitaji kushindana kuisikia sauti. Hebu tusome hapo Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 17. Anasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana, kila aliyemwamini Yesu ameungwa na Bwana. Yesu alifundisha huu mfano kwenye kitabu cha Yohana 17 akisema yeye ni mzabibu na sisi ni nini? Ni matawi. Amen. Kwa hiyo sisi tunapomwamini Yesu tunaungamanishwa na mzabibu. Sasa anasema hivi, anasema hapa, anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Roho moja naye. Hii ni muhimu sana kuielewa. Kwa hiyo unapoungwa, unapomwamini Yesu, unajua tawi la mzabibu, maji na rutuba inayopita kwenye shina ndiyo inayopita vile vile kwenye tawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukifuatilia vinasaba vya mimea, vinasaba utakavyovikuta kwenye shina ndio vinasaba ambavyo utavikuta kwenye tawi, isipokuwa iwe ni kitu kimepandikizwa, labda shina ni mchungwa, alafu tawi lililopandikizwa ni mlimau, ndio vinasaba vitatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe vinasaba vyetu viko sawa na shina Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Warumi 8:29 anasema maneno haya, hao aliowajua tangu asili aliwachagua wapate kufananishwa na mfano wa mwana wake wa pekee, ili yeye Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Hebu sema mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Moja ya ushahidi kwamba mtu ni ndugu yangu wa damu, vinasaba vyetu vinafanana. Haviwezi kutofautiana. Hatuwezi kutoka kwa baba mmoja afu vinasaba vyetu vitofautiane. Ni vinasaba vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Tena sisi watoto wa kiume wa mzee Kirimbai wote tuna sauti hii moja. Na baba yetu ndo sauti yake. Yaani hii sauti unayoisikia, marehemu baba yangu ndo ilikuwa sauti yake. Na wadogo zangu wengine wote watatu ndo sauti yao. Imetoka wapi? Sababu hii sauti imetengenezwa na vinasaba vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anaposema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, lazima ufahamu mawasiliano kati ya Bwana na huyo aliyeungwa naye ni ya ndani kwa ndani. Ngoja nitoe mfano ambao utauelewa vizuri. Una simu kaka? Umeungwa na mtandao gani? Umeungwa na Voda na Tigo. Hivi umeungwa na Voda na Tigo, unapokea zile message za kutoka Airtel Money au za kutoka Airtel, unazipokea? Kwa nini?
Hujaungwa na huo mtandao. Lakini kama umeungwa na mtandao wa Tigo, message zote za promotion za nini za kutoka Tigo unazipata. Yaani hazishindani kuingia. Wewe umeungwa na Bwana, message zinakuja ila wewe uzisomi. Bwana Yesu asifiwe. Uzifungui na kuzisoma. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyoungwa na Bwana ni roho moja naye. Kinachoendelea kwenye mtandao wa Yesu kinaendelea pia ndani yako. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya sio mpaka Yesu aseme. Kile tu akishakuwa na kitu tu rohoni mwake na unasikia. Kwa mfano, Biblia inaposema kwamba msimhuzunishe Roho Mtakatifu, unajuaje kwamba umemhuzunisha? Kwa sababu umeungwa naye, akihuzunika na wewe utahuzunika. Ngoja nitoe mfano kwa waume na wake watanielewa. Unajua sio lazima mume wako au mke wako akuonyeshe kwamba amesikitika. Yaani akisikitika lazima unauliza mama fulani au baba fulani, una nini leo? Kila mtu anamuona nomo, lakini wewe uliyemzoea unajua something is not okay. Bwana Yesu asifiwe. Mawasiliano ya ndani kwa ndani. Hebu sema mawasiliano ya ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alipokuwa anazungumzia siri ya mume na mke, alifika mahali akasema, lakini mimi nazungumza kwa habari ya Yesu na kanisa. Kwa hiyo mawasiliano ya ndani kwa ndani ya mume na mke ambao wamezoeana ndio mawasiliano ya ndani kwa ndani ya Yesu na kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulikuwa mimi na mke wangu tunaweza tukaulizana jambo fulani. Hili jambo tulifanyaje? Alafu tukafikiri. Alafu nikasema mimi ngoja nifungue mdomo nitoe wazo. Nikifungua mdomo kutoa wazo na yeye anafungua mdomo kutoa wazo, tunasema neno lile lile moja. Kwa nini? Nilimwacha baba na mama, nikaambatana naye, tukawa mwili. Sasa fikiria watu ambao ni mwili mmoja wanawaza sawa, walio roho moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyoungwa na Bwana ni roho moja naye. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako kwamba haiwezekani usisikie sauti ya Mungu. Haiwezekani. Yaani Mungu mimi ndipo napompenda, amehakikisha kila kitu kimefanyika ili watoto wake waisikie sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeungwa na Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana, ni roho moja naye. Sasa zingine unaweza ukawa unapuuzia hizo ambazo kwa Kiingereza tunaita non-verbal communication, mawasiliano yasiyotumia maneno. Unaweza ukawa unapuuzia, lakini yapo. Aliyoungwa na Bwana ni roho moja naye. Maanake mambo ya ndani ya Yesu anataka kuzungumza na wewe, atazungumza na wewe. Na nafikiri kwenye Zaburi ya 46 anasema vilindi husemezana na vilindi kwa sauti ya maporomoko yako. Amen. Kwa hiyo Mungu anapozungumza kwa kutumia njia hii, anazungumza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasema mchungaji, nitajuaje kwamba amezungumza? Sikia, akizungumza utajua tu. Mwanzoni utakuwa kama huelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini itafika mahali utaelewa. Hivi ni ewe jiulize swali, hivi mama anajuaje kwamba huyu mtoto akilia kilio hiki, Pampers zimekuwa mbichi mno, ni za kubadilisha. Kilio hiki ni cha njaa. Kilio hiki ni cha magonjwa. Mtoto hasemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama anajuaje? Kuna namna amezoea kwamba ikiwa hivi ni hivi, ikiwa hivi ni hivi, ikiwa hivi ni hivi. Na wewe itafika mahali unazoea kwamba kwa sababu umeungwa na Bwana, kuna namna akifili hapa anamaanisha wewe unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kukuambia, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Lakini kuna kitu kingine cha zaidi tena. Wakorinto wa kwanza 2:16. Wakorinto wa kwanza 2:16. Anasema, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana? Sasa nia ni mahali ambapo tunafikiri. Nia huwa inatumika kwa ajili ya kufikiri. Neno la Kiingereza kwa ajili ya nia ni neno mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufikiri kwa kutumia ubongo wetu, tunafikiri kwa kutumia nia yetu. Ubongo ni kiungo ambacho kinasaidia kuratibu nafsi, vitu vinavyotoka kwenye nafsi vitafsirike na kufanyika kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachofikiri ni nia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe?
Alafu anasema pale, lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kila mtu aliyeokoka, kila mtu aliyemwamini Bwana ana nia ya Kristo. Kwa hiyo hakuna, kama na nia ya Kristo, hakuna namna Yesu anaweza kafikiri jambo alafu mimi nisilifikiri. Kwenye kitabu kile cha Yeremia 29 mstari wa 11, Mungu anasema nayajua mawazo ninayo wawazia, sio mawazo ya mabaya, bali ya mema, kuwapa ninyi mwisho wenye tumaini. Sasa moja ya vitu vya ajabu kwenye Agano Jipya sio kwamba tunatakiwa kutafuta wazo la Mungu ni lipi, kwa sababu unayo nia ya Kristo, akiwaza na wewe utawaza. Sasa anatumia pia hiyo njia kuwasiliana. Anawaza alafu ghafla na wewe unawaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaza alafu ghafla unawaza. Mwanzoni utakuwa unaona kama ni shida, lakini kwa kadiri unavyofanya mazoezi uta perfect, utakuwa mkamilifu kwenye eneo hilo. Na unapojifunza kuisikia, kuitambua, kuipambanua na kuielewa sauti ya Mungu, usiogope kukosea. Shida yetu wa Kristo, tunataka tupate maksi 100% ndio tuhakikishe kwamba tuna A. A ni kuanzia 81 mpaka 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kuna vichache unavikosea, haimaanishi kwamba hujafaulu. Na katika kukosea wanasemaga, wahenga wanasema tunajifunza kutokana na nini? Makosa. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kukosea. Amen. Unajifunza na unakuwa uko vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hivyo vitu viwili kwenye kuisikia sauti ya ndani, kuna hivyo vitu viwili ni mtaji. Moja, sisi ni roho moja na Bwana. Mbili, tunayo nia ya Kristo. Na kwa sababu hiyo akiwaza ninawaza. Lakini vile vile mawasiliano ya rohoni yanafanyika kirahisi kati ya Yesu aliye roho au Mungu aliye roho au Roho Mtakatifu aliye roho na roho zetu. Hiyo aliyoungwa na Bwana, manake tupo kwenye mtandao. Hebu mwambie jirani yako, tupo kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi nani, wale watu ambao wamesoma IT watanielewa, hizi jumbe za Mungu au sauti ya Mungu inakuja kama pop up. Kwa sababu umeunganishwa, inakuja tu kama pop up message. Unashangaa tu message vup imeingia. Au kama ni smartphone unashangaa tu kuna message inaonekana kwenye screen yako. Kwa sababu gani? Umeunganishwa na mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukizima mtandao, ukikata mtandao, na namna ya kukata mtandao pekee ni kumwacha Yesu. Amen. Lakini kama uko kwa Yesu umeunganishwa na mtandao. Nisaidie kumwambia jirani yako umeunganishwa na mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii sauti ya ndani utaisikia tu. Utaisikia. Na Mungu anatumia zaidi sauti ya ndani kuliko hii sauti ya wazi ya nje. Anatumia sana sauti ya ndani kuzungumza na watoto wake. Njia ya tatu ambayo Mungu anatumia kuzungumza. Mungu anaweza akazungumza kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na labda nibadilishe ninavyosema anaweza. Mungu huwa anazungumza kwa neno lake. Na anazungumzaje? Wakati unapolisoma au unaposikiliza mahubiri. Anazungumza, anaweza kazungumza na wewe. Kuna kitu kimoja nimeshakizoea sasa kwenye kanisa nalolichunga. Mtu anapotamani azungumze na mimi kabla ya ibada, namwambia sasa sikia, usiniambie shida yako, subiri mpaka tumalize ibada. So simwambii kwa nini namwambia hivyo. Nimeshajifunza kwa uzoefu kwamba mtu anapokuja kwenye ibada, anapokuwa na eneo fulani mahususi linalohitaji kusemeshwa na Mungu na anatamani kusemeshwa na Mungu, atasemeshwa na Mungu kupitia mafundisho ya siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu namna tunavyofundisha, hata nikikuonyesha notes ninazotumia hapa kufundisha, nimeweka tu skeleton, nimeweka tu mifupa ya kile ambacho nakizungumza. Amen. Na kwa nini nimeweka mifupa? Kwa sababu naweza nikaweka mifupa na nikaweka nyama na kila kitu. Point zote ambazo nataka niseme naweza nikaziweka hapo. Lakini itani limit kufundisha maarifa peke yake. Lakini haitaniweka huru kuruhusu sauti ya Mungu ije kwa mtu mmoja ili iweze kusema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema na mtu kupitia neno lake linalohubiriwa, linalofundishwa au ambalo unalisoma. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni njia nyingine kubwa ambayo Mungu anatumia kuzungumza. Ukishajua Mungu anazungumza kupitia neno lake, utabadilika kile unachotarajia unaposoma maneno ya Mungu.
Kwa nini wengine, kwa nini tunasoma neno la Mungu kila siku sura 50? Kwa sababu tunashindwa kusubiri fursa ya kumsikia Mungu akisema tena na sisi kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja kulikuwa na kapo moja, kuna mume mmoja na mke kanisani ambaye nawafahamu, nawapenda sana hao watu, ni waaminifu katika Mungu, lakini wameoana na miaka inapita hawana mtoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo linanisumbua, linanisumbua katika kuomba kwangu, linanisumbua katika mawazo yangu. Na Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Efeso 3:20, kwake yeye awezaye kutenda mambo makubwa mno kuliko yote tuwazayo au tuombayo, kwa kadiri ya nguvu yake itendayo kazi ndani yetu. Sasa siku moja niko bafuni naoga. Na mimi sijui kwa nini mara nyingi Mungu anazungumza na mimi nikiwa naoga bafuni. Sijui ndio kipindi ambacho na utulivu mkubwa kuliko kipindi kingine chochote, sijui. Lakini nikiwa bafuni sasa huko naoga, nikasikia ile kwenye kitabu kile cha Isaya 28, nikasikia kipande cha andiko. Anasema agano lenu mlilofanya na mauti litabatilika, na mapatano yenu mliofanya na kuzimu hayatasimama. Sasa niko naoga huku naulizana na Mungu ndani ya roho yangu kwamba agano gani na mauti Baba ambalo mimi nimelifanya? Lipi? Mapatano gani na kuzimu ambayo nimefanya Baba? Naomba unionyeshe ili nirekebishe. Alafu sasa likaja jina la mke katika ile ndoa. Nikasema ndo amefanya nini? Akasema wewe tu mtafute aje ukae naye uzungumze naye. Nikasema sasa nimwite nizungumze naye nini? Akasema kuna agano la mauti amelifanya na kuna mapatano na kuzimu amefanya. Nikasema Mungu, wale wameokoka wanafanyaje maagano na mauti na mapatano na kuzimu? Ikaja ndani kwamba huyu binti katika usichana wake ametoa mimba nyingi. Na alipozitoa mimba akageuza tumbo lake likawa na agano na mauti na mapatano na kuzimu. Badala ya tumbo la uzazi kuwa mahali ambapo mtoto anakuwa, tumbo la uzazi likawa ni mahali ambapo panachinjia watoto. Kwa hiyo mwite, zungumza naye, alafu omba naye. Kwa hiyo nikamwita, tukakaa naye, tukazungumza. Nikamwambia moja kwa moja, nikamwambia bwana, hiki ndicho nilichosikia. Nilipomwambia tu nilichosikia, binti wa watu akaanza kutoka machozi. Nikamwambia kuwa huru tu, kuna nini? Akasema. Aliposema, nikasema usijali, Mungu ameona hili ni jambo ulifanya kabla hujamjua Mungu, lakini kuna maagano yaliingia na Mungu anataka ili agano livunjike. Basi twende tukalivunje ile agano. Nikamuongoza kwenye maombi ya kuvunja hilo agano. Mwaka uliofuata mtoto wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu miaka mitatu baadaye mtoto wa pili. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anazungumza kwa neno lake. Hebu tuangalie maandiko anasema nini kuhusu njia hii ambayo Mungu anatumia kuzungumza. Zaburi ya 103 na mstari wa 20. Na wengi wenu hapa Mungu anazungumza na nyinyi kupitia neno lake, lakini mara nyingi mnafikiri tu mlikumbuka andiko. Kama wewe ni msomaji wa maandiko, kama wewe ni msikilizaji wa neno la Mungu, kuna wakati unaweza kukaa kwenye changamoto alafu ghafla ukasikia andiko fulani umekumbuka pa. Alafu lile andiko sio unalikumbuka tu, linakuja na ufahamu. Ghafla unalielewa na unaona jinsi ambavyo kuna muunganiko kati ya andiko ulilokumbushwa na changamoto unayopitia. Ni Mungu amesema na wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, anasema mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake. Angalia sehemu ya mwisho, anasema mkiisikiliza sauti ya neno lake. Kwa hiyo neno la Mungu lina sauti, linaongea. Siku moja nilikuwa niko Morogoro, kuna kanisa moja la nafikiri ni la KLPT, kitu kama hicho, na KLPT no, FPCT. FPCT liko karibu na gereza la Morogoro, karibu na mitaa ya shule ya nafikiri Kigurunyembe, kitu kama hicho. Iko karibu na hoteli moja inaitwa Highland. Kuna kanisa liko hapo, liko mbele ya chuo cha ardhi Morogoro. Nilikuwa naenda kila mwaka kwenye semina za vijana, na kulikuwa na familia moja ya daktari mkuu wa mkoa wa Morogoro ambaye ndio walikuwa wanaabudu pale na walikuwa na sponsor hizo semina. Na nilikuwa nimezoea katika zile semina, kwenye semina ile kila siku jioni namuona dokta na mke wake wamekaa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hiyo niko madhabahuni, ghafla niko madhabahuni nafundisha kitu kingine kabisa. Ndani yangu nikasikia neno. Nikasikia tu neno, hawakuwepo, daktari na mke wake hawakuwepo. Nikasikia tu neno ile Yesu alipoenda nyumbani kwa mama mkwe wa Petro akamkuta ana homa. Bwana Yesu asifiwe. Akamponya, alafu saa hiyo yule mama akainuka akawahudumia. Sasa nikasikia lile neno ndani yangu, nikasikia kabisa sio la kuzungumza na wale vijana, lakini kawa nanisumbua ile neno la nani?
Bwana Yesu asifiwe. Nikamaliza mpaka mwisho. Nilipomaliza nikamuuliza kiongozi, nikamwambia leo mbona sijamwona dokta na mkewe? Akasema kwamba mke wa daktari anaumwa malaria, katundikiwa drip ya quinini. Aliposema tu vile nikakumbuka lile andiko ambalo nimekumbushwa nikiwa madhabahuni. Nikasema Mungu anasema huyu mama tukamwombee na atainuka saa hiyo hiyo na atatuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikasema lakini atatuhudumia kama yuko hospitali atatuhudumia vipi? Nikauliza swali la kichokozi, amelazwa hospitali gani? Akasema hajalazwa hospitali, yuko nyumbani kwa daktari. Akasema twende nyumbani kwa daktari. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda nyumbani kwa daktari pale, tukamsalimia daktari, nikasema tukukuona. Akasema bana mama anaumwa, ametundikiwa drip ya quinini. Nikamwambia anaweza akaja? Akasema ndio, anaweza. Nikafunga tu hiyo drip, akaja, mkamwombea, baadaye tukamrudishia. Akaenda akamuita mke wake akaja. Sasa alipokuja mke wake nikaanza kuzungumza na mke wake lile andiko. Daktari akaniambia, mchungaji hakusikii. Hiyo quinini inafanya masikio yake yanapiga kelele. Nikamwambia daktari, naomba nifanye kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kwamba masikio yanavuma. Amen. Lakini acha tu niseme lile, nikasema lile neno. Mama akawa ananisikia. Nikamuuliza mama, kwani usikii masikio yanavuma? Akasema mchungaji, ulipoanza kuongea tu masikio yameacha kuvuma. Nikamwambia na mama, hiyo dawa huirudii. Bwana Yesu asifiwe. Tukazungumza alafu tukaweka mikono juu yake tukamshukuru. Anasema kuna baridi tu iliingia, yani kuna baridi iliingia ikasukuma ile homa ikaitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hiyo hiyo akasema mchungaji, kwani mmekula? Subirini hapa hapa mle. Bwana Yesu apewe sifa. Akaingia jikoni kutuhudumia kama neno la Mungu lilivyosema. Kwa hiyo Mungu anazungumza kwa neno lake. Wakiisikiliza sauti ya neno lake. Neno la Mungu linazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 2. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na mstari wa 2. Sasa andiko hili nalolisoma utalikuta mara kadhaa, sehemu kadhaa katika maandiko, lakini kwa sababu ya muda naomba nilisome hili moja tu, lakini lipo sehemu kadhaa katika maandiko mengi sana yanayosema hivi. Amen. Elia anasema neno la Bwana likamjia kusema. Hebu sema neno likamjia kusema. Sio sauti ya Mungu ndio ilikuja ikasema. Neno la Mungu lilikuja kusema. Kwa ina maana namna gani anazungumzaje hivi? Ni kwamba unakumbuka ghafla neno au andiko, alafu lile andiko linakusemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unakumbuka neno, alafu lile neno linakusemesha. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi jumbe za kinabii za watu nazipokea kupitia neno nalisikia kwa ajili ya mtu yule. Alafu namwambia Bwana, nimesikia neno hili kwa ajili yako na Mungu anasema hivi na hivi. Na katika kusema nachofanya ninafafanua lile andiko na kulifanya liwe la kwake binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anakuwa amesema naye. Amen. Mara nyingi Pastor Moses anapopita kwenye vita ya kazi ya Mungu, anaweza akasema mchungaji, naomba nije tuongee. Anakuja. Afu mwambia pastor, kuna shida gani? Anaanza kuzungumza kwa habari ya changamoto anazopitia kwenye huduma. Namsikiliza. Wakati namsikiliza yeye anasema changamoto, wakati huo Roho Mtakatifu anaanza kuleta kwenye hii hapa andiko ni hili, lakini namwacha amalize kuzungumza. Kwenye hii changamoto andiko ni hili. Kwenye hii changamoto andiko ni hili. Ni hili. Alafu akimaliza anamwambia mtumishi wa Mungu, nasikia hili andiko, alafu naanza kusema, naanza kusema, naanza kusema, naanza kusema. Tukimaliza Moses anasema ngoja nirudi nikaifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakuwa amezungumza naye. Kwa hiyo Mungu anazungumza kupitia neno. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anazungumza kupitia neno. Unajuaje Mungu amezungumza na wewe unapokuja kanisani, unapoenda kanisani? Lile neno linalohubiriwa linapokuhuisha na unatoka unasema kwa kweli leo nimekula. Kwa kweli sio umekula, siku hiyo umeisikia sauti ya Mungu wazi wazi wazi. Imekusemesha moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sisi tunatakaga Mungu akizungumza, mimi Mungu nazungumza. Yaani unataka yani mikwala ya hivyo. Lakini Mungu anazungumza kwa njia za kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya njia hiyo kupitia neno lake. Kwa hiyo, kwa sababu unajua Mungu anazungumza kupitia neno lake, soma neno la Mungu nini zaidi.
Sasa Mungu anapozungumza na wewe kupitia neno lake utasema hivi, sema andiko fulani limenigusa. Halijakugusa. Mungu amesema na wewe kupitia andiko hilo. Ndio maana unahisi kama umeguswa. Sio umeguswa. Mungu anasema na wewe kupitia hilo nini? Andiko. Na anachofanya, yani anachofanya ni kwamba unaposoma andiko, ukifika kwenye andiko analotaka kutumia kusema na wewe, analipulizia tu pumzi ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu neno sauti ni neno jumlisha pumzi. Hebu sema sauti ni neno jumlisha pumzi. Inamaanisha ni mchungaji? Ukichukua sasa hivi, ukichukua mkono wako ukageuza, kwa sababu mkono wako huku nyuma unahisi zaidi kuliko upande huu, ukaweka karibu na mdomo ukaanza kuzungumza. Ukizungumza utasikia upepo unapiga kwenye mkono, kwa sababu kazi ya hewa ni kubeba sauti. Amen. Sauti ile ni, yani sauti, hewa inabeba yale maneno. Hewa ikibeba yale maneno yanageuka kuwa sauti. Pumzi ya Mungu ikibeba neno la Mungu inageuka inakuwa sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza kaa kwenye ibada, mchungaji anafundisha au yule mtumishi ambaye yuko madhabahuni anafundisha, lakini kuna sehemu fulani akifika akianza kuzungumza unasikia kama kusisimuka hivi. Ujue saa hiyo sasa kwenye portion ile, sio kwamba tu Mungu anakupa maarifa, Mungu anazungumza na wewe moja kwa moja kupitia lile neno. Lakini vile vile inaweza katokea wakati unaposoma maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unashtukia ghafla tu uwepo wa Mungu unakuja juu yako. Uwepo wa Mungu ukija juu yako, kilichofanyika ni pumzi hiyo. Na saa yoyote pumzi inapokuwepo lazima sauti itakuwepo. Sababu kazi ya pumzi ya Mungu ni kubeba maneno ya Mungu, na pumzi ya Mungu inapobeba maneno ya Mungu yanafanyika sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba niishie hapa, alafu kesho tutaingia kwenye ndoto na maono. Jinsi Mungu anapotumia ndoto na maono kuzungumza na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumebakiza siku mbili, Mungu atusaidie katika hizi siku mbili tumalize hii kitu ya ndoto na maono, kwa sababu hamna kitu nimeona kinachanganya watu katika zama zetu kama ndoto na maono. Na hatuwezi kupuuzia ndoto, kwa sababu Mungu amesema wazi kwenye neno lake, atakapoachilia roho wake juu ya wote wenye mwili, anasema kwamba vijana wetu wataona maono, wazee wetu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu vijana wataona maono, wazee wataota ndoto, lazima tuwe na uwezo wa kupambanua ndoto tunazoziota ambazo zina ujumbe wa Mungu ndani yake. Amen. Mimi nasemaga ndoto ni kama dirisha. Nimesema dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya hii nyumba, dirisha unalitumia kwa ajili ya kuona huku nje. Ndoto ni dirisha inayokuwezesha kuona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, kiwe ni chema au kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu wengine wanasema mbona nikiota linatokea? Nikiota jambo baya linatokea, kwa sababu unaonyeshwa nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kwa sababu kwenye ulimwengu huu Mungu amekupa mamlaka, una mamlaka ya kusimama ili kuzuia kisitokee. Bwana Yesu asifiwe. Au ukakiruhusu kitokee kwa imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kesho tutakapokuja tutaangalia hii njia ya nne ambayo Mungu anatumia kuzungumza ya ndoto. Naamini hizo njia mbili tumejifunza leo, tumepata kitu, si ndio eh? Tumepata kitu na itasaidia sisi kuisikia sauti ya Mungu. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno la leo. Asante kwa ajili ya maarifa ya leo. Asante kwa kutusogeza hatua. Asante kwa kutupeleka mahali. Baba, ninaomba watoto wako wakazidi kuthibitika katika maarifa haya. Tunaweza kusema tu kwa sehemu, lakini Mungu Roho Mtakatifu, wewe ndiye ambaye unawafunza na kuwaandaa watoto wako kwa undani katika haya mambo ambayo unatupa kufundisha katika jina la Yesu Kristo. Kama Paulo alivyosema kwamba Mungu akakupe ufahamu katika mambo yote, Mungu kawasaidia watoto wako wakapate ufahamu katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam.
Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.